Toa kila kitu, piga kelele. Lete. Piga kelele. Nenda na safari yako, takumwaga damu.
Wewe shwari na uwaje? Fresh kabisa. Karibu mwana. Na kuona umepata mali hapo. Ya,
Ukavo hivyo nikakutana na mwanadada hivyo.
Ndio mwanangu.
Bora mwanangu, utaona tena mali.
Fungua basi.
Pasi kwa pasi.
Fungua tukague mali hiyo. Wapi tambo hilo? Oya, kitu kipi? Zero ngapi ili mwanangu?
Kama 07 mwanangu.
Au si? Ili lenda 10,000 tu ili. Si unajua sisi hatubugi kwenye mambo yetu. Fungua ndani hapo. Mali cheki. Sasa tunaenda uza hii. Hiyo utarusha hiyo. Hiyo utarusha hiyo, haitufai, lakini mali yenyewe hapa ndani. Tupeleka soko hiyo, weka kando hiyo. Au sio? Lakini ile tambo hili. Acha lihifadhi hapa maskani hapa. Talipeleka pale kwa yule mazao pale juu pale.
Wapi mashisha?
Ah, mashisho sijali hapa fundi, shika nari mwanzo. Shika choma hii. Maliza mwana. Usivute yote, utamaliza idude kali hili. Baridi nayo bwana. Sasa tupange sela. Una hakika mwanadada hajakujua huyo?
Anitambua wrong number mwanangu.
Sawa, lakini chunga. Nasikia kuna tetesi zilifika huko kwa mzee wa mtaa huko. Sio kama naogopa mwana. Sije kama amekugundua akaleta noma. Sasa naelewa 45 namba tasa hii.
9 zote namba.
Au sio mwana? Poa mwana. Sasa cheki. Tupange rada nyingine hapa.
Kama gani?
Wapi ulisikia kama kuna kuku kuku hivi? Unajua nimepeza nyama.
Au sio mimi naofikia.
Eh, si unajua mwendo humu tu.
Kuna maswali.
Mke wangu, mke wangu, wewe mwanamke, unanitafuta nini mimi? Mke wangu, unanitafuta nini mimi nakuuliza?
Shida iko wapi?
Mke wangu, yaani jana tu tulitoka kuzungumza haya, leo tena umerudia hayo hayo. Unanitafuta nini wewe mwanamke lakini?
Kwani nimefanya nini? Nimekukosea nini asubuhi mpaka waanze tayari kuongea?
Unajizima data? Na washa sasa hivi. Unanichezea mimi?
Kwani nimekosea nini mume wangu? Kama umemchoka basi niambie, nyumbani kwako sikufukuzwa mimi, naweza rudi. Mbona unanionyesha sana mume wangu?
Mke wangu, kuna mambo yananiudhi sana mimi. Mimi ni mume wako, mke wangu, unanikosea sana. Jana usiku mimi niliona message kwenye simu yako. Za ajabu ajabu sizielewi kabisa. Nashangaa muda umeenda sana. Acha niende kazini, nikirudi tutapatana.
Kimeumana. Yaani kumbe ile message jana sikutoa. Imeisha mimi. Acha nimpigie huyu. Huyu naye hapatikani. Mungu wangu, nimeisha mimi. Ui. Anzia wapi mimi? Jamani.
Ah, Shufaa, mambo. Mbona inaonekana hauko sawa? Shida nini?
Ndiyo, siko sawa.
Shida nini?
Nilipokuwa na niko njiani naelekea huku kwako, nimekutana na jamaa amenipora.
Jamaa?
Ndiyo.
Na muonekano wake ukimuona unaweza ukamfahamu?
Ndiyo. Ni kijana mwingine mfupi hivi mweusi, ako na macho mekundu.
Aya, dume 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 dume.
Kumbe unamfahamu? Amechukua hata simu yangu.
Ni kweli namfahamu huyo kijana, ni mtu ambaye tumeishi pamoja, lakini nilikuja kujitenga na yeye kwa sababu alikuwa mwizi. Hivyo usiwe na shida, mimi hilo jambo nitalitatua. We be free, ingia ndani. Ah, mambo mimi nitalitatua mwenyewe, nitamfuata huyo kijana, namjua. Karibu ndani.
No, nilete simu yangu.
Sawa, hamna shida, we karibu. Be free. Wah, Jisimba. Huyu kakangu sasa ameanza kuingia kwenye anga zangu. Mambo si mimi nilimwambia tu, achane nayo. Wizi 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 kila wakati, wizi wizi. Wizi utakusaidia na nini? Ah, sawa ona sasa. Karibu sana. Hivyo wewe nisubirie, wacha nimfuate huyu. Nikuletee vyombo vyako. Maana huyu kijana mimi namjua sana tabia zake hapa mtaani. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, wacha mimi nimfuate.
Sawa.
Bora hiyo si mzenguo hiyo.
Siwezi kuzingua mwanangu. Wewe ni blood.
Au sio?
Fresh. Sawa. Chukua hii mali.
Au sio?
Weka hapo kijiweni, acha mimi nipate huyu jamaa huko. Yule customer mwenye nimekwambia.
Au sio?
Nimlete pale tunamuuzia hii mali. Sawa.
Au sio?
Weka vizuri, mimi napata tu huyo customer. Sawa.
Au sio?
Hapo wa mwana nakuaminia.
Yani
Poa mwana.
mwana huyu mwana anakazana ile tambo.
Sawa. Unajua kabisa ujaji wangu ambao nimekuja hapa. Nikija hapa huwa niko na shida ndugu yangu. Wacha nikwambie kitu. Kwenye umefikia sasa tutaharibiana ndugu yangu.
Sikuelewi.
Sawa.
Kila wakati mimi nakwambia, lakini hauachi. Eh? Wizi wote kusaidiana nini wewe?
Mbona sikuelewi bwana?
Sasa wacha nikwambie, mimi sikuja na muda wa kupoteza hapa. Nataka kitu kimoja tu. Kuna binti ambaye umemkuta kwa njia na ukampokonya vitu hivi viwili, simu na mkoba, na ndani yake kila kitu kiwepo hapo ndani. Fanya hivyo basi.
Mbona ingilia kwa kitonga changu bro? Mbona sikuelewi tena?
Uache nikwambie kitu kimoja. Cheki, hebu niachie.
Mwaga utumbo na kumwaga damu.
Nakwambia acha. Nakwambia acha. Cheki, cheki bro. Wacha nikwambie kitu. Rudisha haraka vyombo vyangu.
Yule
Rudisha, ngoja nikwambie wewe cheki. Cheki. Yule shemeji yako, hebu rudishe vyombo. Hapa.
usiniletee
Leta hapa wewe cheki. Hebu leta hapa. Leta wewe cheki.
chekecha, niletee pigo za kishenzi hapa.
Na pia huyu inaonekana unavuta bangi.
Wewe baba, si kumbe mwangu ni wake yule baba mdogo makoni shati cheki cha kike wallahi.
Wewe shega au nini?
Sijui utakumwambia nini mwana kama hivyo.
Huyu ameenda wapi lakini? Sasa huyu ameenda wapi? Yaani juzi tu amesahau. Tulikuja tukaporwa hapo. Leo ameacha tena mlango wazi. Hakubana tangu. Ah, mke wangu, kumbe ulikuwa umeenda kuoga?
Ndiyo mume wangu, habari za kazi?
Nzuri sana.
Vipi, umeshindaje?
Salama. Ulikuwa unanipa wasiwasi kweli.
Ah, wewe. Mimi nimetoka kuoga, si ndio?
Eh, lakini kama unaondoka, si ufunge mlango kabisa. Bwana kabisa. Unajua tena wale vibaka wa siku hizi.
Usahau tu mume wangu.
Okay, kuwa makini.
Sawa, usijali.
Okay, mke wangu. Naomba uende ndani ukabadilishe nguo alafu rudi hapa. Tuna mazungumzo kidogo.
Oh, sawa.
Sawa, ndio hivi vyombo vyako.
Maliza mume wangu.
Sasa mke wangu, nimeahirisha kuongea haya. Nataka nimuoe mzee wa mtaa kule. Uzungumze hili jambo la juzi ambalo lilifanyika hapa. Sawa.
Oh, sawa.
Nikirudi tutazungumza vizuri, nisubiri nakuja. Sitoka wewe.
Sawa, haya mume wangu. Vipi tena mume wangu, mbona una viatu?
Hebu nisaidie na viatu mke wangu huko ndani. Mambo mengi kweli yananichanganya. Mwenyewe.
Karibu.
Asante sana. Habari ya siku nyingi nyingi mwenyekiti.
Salama.
Nzuri. Mwenyekiti.
Ngoja kidogo tukae hapa.
Sawa. Nikusaidie na nini? Mwenyekiti, nimekuja hapa kwa matatizo makubwa sana. Kwanza hapa kijijini kwetu kunaonekana hakuna usalama kabisa wa kutosha.
Hakuna usalama, namaanisha nini?
Ndiyo mkuu, kuna mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini hayaniridhishi kabisa.
Mambo gani? Kwa sababu hapa kwenye hii kijiji kuna tetesi sana.
Mwenyekiti, juzi mimi nilikuwa nimeondoka kwenda kutafuta riziki. Sasa niliporudi nikakaa kwenye kiti changu pale, nikawa najipumzisha kidogo. Ghafla tu nikapitiwa usingizi nikalala. Sasa nilipitiwa usingizi pale kwenye kiti nikalala hapo. Kumbe kulikuja mwizi akaingia ndani na akapora bagi akakimbia nayo. Na hiyo siku mke wangu alikuwa ndani amelala. Na huyo mwizi sijamkariri vizuri, lakini ni mvulana hivi mfupi, yaani simuelewi kwa ufupi. Lakini hapa kijijini mkuu, kuna mambo ambayo ni hayo ambayo yanaendelea sio mazuri kabisa. Sasa hii siishi na amani kabisa moyoni mwangu.
Ni kweli hizo habari si geni kwangu. Kuna kijana mmoja alikuja kuniambia habari kama hizo hizo karibia mara tatu. Inaonekana hili jambo ni la kweli. Sasa itabidi mimi nichukue hatua hili jambo.
Sawa sawa mwenyekiti, kama tulichukua hatua itakuwa vizuri sana, kwa sababu tunakutegemea wewe hapa kijijini.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa kweli nimefika kwangu, hilo halina wasiwasi, kwa sababu mimi niliona kama ni utani hivi, lakini inaonekana hili jambo ni la kweli.
Hili jambo ni zito sana mkuu. Imefika wakati hadi mimi na nikitaka kwenda kuoga mpaka nibane. Amezoea kuniibia sana. Hata juzi kuku wangu alipotea, na namshuku ni huyo kijana.
Kama nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa kweli nimefika kwangu, usiwe na wasiwasi, ondoa hofu kabisa.
Sasa mwenyekiti, acha mimi nirudi nyumbani basi.
Sawa sawa. Hey, huyu kijana shida shida shida. Itabidi huyu kijana nimfuate ili niende nikaongee naye, kwa sababu kama sitaongea naye itakuwa nimefanya makosa sana. Itabidi niongee naye mwanzo, alafu nione kama atalichukuliaje yeye mwenyewe. Kama basi atanielewa, basi nitamwacha hivyo awe hivyo, ulimwengu utamfunza.
Hapo ndipo umefika, mtosha. Mimi acha irudi pale nyumbani.
Ni sawa, lakini nilikuwa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna mchongo fulani nimeupata. Sasa naona ni vizuri tukaenda kufanya wote.
Mchongo gani huo?
Kuna jamaa amenipa kazi hapo juu, lakini naona ni vizuri tukaenda tukifanya pamoja.
Sawa, itakuwa vizuri.
Sawa, nitakupitia kesho tuje kuchukua twende zetu.
Sawa, utanishoba.
Sawa.
Lazima ingie 18 zangu.
Mpenzi wangu, nalitambua sana sasa uko na wasiwasi, lakini huu ndio muda mwafaka sana wa kuanza kuwa mimi na wewe kwa wapenzi, na tuanze mikakati sasa ya kuanza ndoa, ili mradi tu uwe mama watoto wangu, na itakuwa bora zaidi, manake mimi nakupenda sana, ndio manake tuko hapa kwenye hili. Sasa wasemaje? Manake nataka
Ni sawa, nimekuelewa. Mradi sio unanidanganya.
siwezi nikakudanganya, si unajua mambo yangu.